Mambo mpenzi mtazamaji, popote pale unapoendelea kuitegea runinga hii uipendayo, karibu kwenye Darubini Wikendi. Jina langu ni Nancy Onyancha.
Jina langu ni Harith Salim. Bila shaka siku hii ina matukio mengi ambayo tutakuwa tunakuelezea, ambayo sie na wenzetu ambao wamekuwa wakifuatilia matukio hayo katika maeneo tofauti humu nchini. Kumbuka ni siku ambayo pia zile ghasia za Laikipia serikali imejaribu kuchukua hatua kuhakikisha kwamba zinadhibitiwa. Mbali na hayo, Wakenya wanaendelea kujitoa uhai. Kulikoni? Yote hayo na mengine tutapata katika taarifa zetu siku hii ya leo, na kumbuka pia michezoni yapo mengi ambayo tutakuwa tunawajuza siku hii ya leo.
Naam, bila shaka na mtazamaji, moja kwa moja ni kuwa mbunge wa Tiaty William Kamket ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi nusu milioni pesa taslimu.
Akimwachilia huru mbunge huyo, hakimu mkuu wa Nakuru Lilian Arika, hata hivyo, amemtahadharisha mbunge huyo dhidi ya kutoa matamshi yoyote katika mikutano ya hadhara kuhusiana na kesi hiyo.
Alikamatwa siku ya Jumatano kwa madai ya kuandaa kikao kinachoshukiwa kuwa na nia ya kupanga mashambulizi katika kaunti ya Laikipia ambapo watu wengi wameuawa huku mamia wakifurushwa makwao.
Mbunge wa Tiaty William Kamket amepata afueni baada ya kuachiliwa huru na mahakama ya Nakuru kwa dhamana ya shilingi nusu milioni pesa taslimu, akisubiri kujibu mashtaka ya mauaji, wizi wa kimabavu na ghasia. Afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ilitoa agizo jana kwa mbunge huyo aendelee kuzuiliwa kwa siku 14 hadi pale uchunguzi utakapokamilika, lakini badala yake hakimu Lilian Arika akatoa uamuzi kuwa kumzuilia mtu zaidi ya saa 24 bila mashtaka ni kinyume cha sheria.
Kesi hii itatajwa tarehe 14 mwezi huu, hapo ni Jumatatu, ambapo tunatarajia kwamba kiongozi wa mashtaka ataleta mashtaka na uchunguzi unatakikana uwe umekamilishwa wakati huo.
Maafisa kutoka kitengo cha upelelezi walimkamata siku ya Jumatano adhuhuri baada ya kumhusisha kwenye ghasia zinazoshuhudiwa katika kaunti ya Laikipia ambapo watu 8 waliuawa huku wengine wakifurushwa makwao. Hakimu huyo alimwagiza mbunge huyo kutotoka nyumbani kwake huko Nakuru hadi pale ambapo uchunguzi utakapokamilika na akome kutoa matamshi katika mikutano ya hadhara kuhusu kesi hiyo.